Salatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'd. Kwanza baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, kumtakia rehema mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, niseme tu nimepatwa na hili jambo kwangu, limefika kwangu kama wanavyosema Waswahili wa kisasa, surprise. Waarabu wanasema mufajaa. Sio Waswahili wa zamani neno hili Kiswahili chake ni nini? Sio ghafla, sio sababu lililoleta ni jambo lingine, lakini nimekuta lingine la kheri zaidi. Alafu wakati ni mdogo sana kuweza kulizungumza hili jambo. Mwandishi mmoja zamani sana aliandika barua ndefu sana. Mwanzoni mwa barua ile akaomba msamaha kwa yule ambaye anamwandikia hiyo barua. Anamwambia, mimi naomba samahani kwamba barua hii itakuwa ndefu kwa sababu sina wakati wa kuandika barua fupi. Maneno mazito yanahitaji kuyafikiri sana, kwa maana ya kwamba kuzungumza maneno machache yenye kufahamika katika muda mchache inahitaji ujuzi, inahitaji kufikiri sana. Kwa hiyo ni muda mfupi huu nimepewa nizungumze, ingawa nimesema kwamba nitakuwa na muda mrefu, lakini siamini kama upo wakati wa kuzungumza muda mrefu. Lakini pia siku zote mtu wa mwisho kuzungumza huwa anafilisiwa na wa mwanzo. Ndio maana, kwa sababu lengo ni moja lililotukusanya hapa, tunachokizungumza ni kitu kimoja, kupongezana. Utakuta wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne wamepongeza kwa sura nzuri sana. Sasa wewe unashindwa tena uongeze nini? Ndio maana wazungumzaji wa mwisho mara nyingi kwa vile wamekosa ya kuzungumza, basi huanza visa, vichekesho na nini ili watu wacheke, lakini hakuna kitu kama hicho inshallah. Mimi niguse tu mambo mawili matatu. Kwanza, pongezi. Pongezi la kwanza kabisa, sisi kama Markaz Kuu tusitoe kwa uongozi wa jimbo. Ni jambo muhimu sana kukadiria kile ambacho wanachokifanya katika majimbo ambayo yako chini ya taasisi ya Ansar. Jimbo la Korogwe katika majimbo yanayokwenda kwa kasi hivi sasa imekuwa vizuri, maendeleo yake ni mazuri, kufikia yale malengo ya taasisi. Ni jambo muhimu sana kuelewa malengo ya taasisi ni nini, kwa sababu uanzishwaji wa vituo vya elimu ni malengo ya taasisi, lakini kuna lengo gani? Ni jambo lingine. Jambo muhimu sana kwamba tunaanzisha vituo vya taaluma hivi vya dini na vya elimu ya mazingira kwa malengo gani? Ni vitu ambavyo lazima tuvifahamu walimu wote au tunaosimamia swala la elimu. Kwa mimi niseme tu niwapongeze kwanza viongozi wetu wa jimbo, kwa hakika wanapiga hatua, na kupiga huko hatua kunatokana na kwanza taufiki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia ni ushirikiano mkubwa ambao tunauona. Moja ya mambo muhimu sana katika utawala ni kushirikisha watu, kuwa nao karibu wale ambao unaowasimamia au unaowatawala, kwa sababu kwa hakika huwezi wewe ukawa ni hodari kushinda wote hawa ambao unawatawala, bali inawezekana wale ambao unawatawala wakawa ni hodari zaidi kuliko wewe ambao unawatawala. Na ndio maana ukaja msingi mkubwa katika Uislamu wa kushauriana. Allah akasema amruhum shura bainahum. Kwa hakika wakati mwingine viongozi wanapata kile ambacho, bali ni mara nyingi tu kile ambacho kinaleta mafanikio na matokeo mazuri kutoka kwa wale ambao wanaowasimamia, wanaowaongoza. Hiyo ni kwa sababu umefungua milango, milango ya shura, milango muhimu sana. Kwa hiyo mimi nasema kwamba pamoja na kuwapongeza viongozi, naamini kwamba hii inatokana na ushirikiano mkubwa ambao tunautoa kwa uongozi uliopo, na hii inaonekana katika mkusanyiko tu.
Na jambo zuri zaidi linalofurahisha kwamba wengi ambao tuko hapa ni vijana, bado tuna nafasi kubwa sana ya kusimama kwenye madaraka yetu, kwenye nafasi zetu kwa muda mrefu sana, kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Niwapongeze walimu kwa ujumla, walimu wenzangu kwa ujumla, walimu wanaosimamia kituo chetu cha Darul Arqam, walimu wanaosimamia shule yetu ambayo imepewa jina hapa zuri tu, hadhi nzuri tu, shule mama, shule ya Muzdalifa, lakini pia walimu wa shule yetu hii ya Namira Islamic Secondary School, Seminary Secondary School. Tuseme pongezi kwetu sisi sote. Pongezi hizi ambazo tunazitoa, tuelewe ndugu zangu, kwenye maendeleo, kila tunapokuwa tunapanda juu, basi kuna changamoto nyingi ambazo tunapambana nazo, kwa sababu imekuwa ni kawaida maumbile ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kila mtu unapopanda juu unapambana na changamoto zaidi. Na ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, ashaddu nnasi balaan al-anbiya thumma salihuna thumma al-amthalu fal-amthalu, watu wenye majaribu mazito zaidi ni mitume, kisha wale wema, kisha wale wanaowafuatia kwa wema na wale wanaowafuatia kwa wema. Kwa hiyo kila tunapopanda juu ujue kuna changamoto nyingi. Hizi changamoto zinatakikana tujipambe kwanza na subira, lakini kushikamana kuzitatua zile changamoto. Na hapa kuna maneno machache sana ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini ni tafsiri kubwa na pana. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, ihris ala ma yanfa'uka wasta'in billah wala ta'jaz. Ihris, fanya pupa, pupia lile ambalo lenye manufaa kwako. Fanya pupa, liendee kwa bidii zote, litafute kwa njia zote zile zile zinazofaa, ufikie kile ambacho chenye manufaa. Hicho ndicho tunachokifanya. Kila njia ambayo tunaiweza, njia ya halali itakayoweza kutufikisha kwenye matokeo mazuri, tutaitumia. Lakini hayo yote hayawezi kuwa kamili, hayawezi kuhakikiwa, hayawezi kufikiwa kama ukutumia ili neno istain billah. Lazima umtake msaada Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio maana Mtume alipoambiwa iqra, aliambiwa iqra bismi rabbika. Huwezi kufikia jambo lolote kama kumtanguliza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hapa ndo nukta muhimu sana, pointi muhimu sana ndugu zangu walimu, wakati tunafundisha, wakati tunatafuta matokeo mazuri, wakati tunatafuta kuwa juu na kuwashinda wale ambao wametushinda, tumtangulize Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwanza mbele. Hii ina maana gani? Tuwe na nidhamu nzuri. Nidhamu hizo zianzie kwetu sisi wenyewe, kisha nidhamu hizo tuzieneze kwa wale ambao tunaowalea. Haiwezekani kwa kutafuta matokeo mazuri tukapoteza sala. Haiwezekani kwa kutafuta matokeo mazuri tukaiacha Qur'an, tukaacha mafundisho ya Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Lazima wakati wote tutangulize kile kinachompendezesha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hapa tunapozungumza kinachompendezesha Allah ni kila kile kizuri. Hatuwezi kusema kwamba elimu hizi ambazo tunazisoma hazipendi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtu anayesema namna hiyo anakosa, anafanya makosa, haelewi Uislamu. Akakataa geography, Akakataa masomo ya sayansi, akakataa sijui mathi, akakataa nini, akasema hayo hayana maana isipokuwa ni Qur'an, isipokuwa ni sunna ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hiyo Qur'an ndio inatutaka tusome hayo masomo mengine. Hiyo sunna ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio inatufundisha tuyajue hayo masomo mengine. Kwa hiyo niseme tu kwamba katika kuyafikia makubwa tuwe na pupa, lakini tusimsahau Allah subhanahu wa ta'ala. Hatukufika hapa tulipofika. Mmetaja hapa kwamba shule yetu ya Muzdalifa ilikuwa inaitwa madrasa. Ni madrasa kweli, lakini madrasa ambayo ndani yake kijana anajifundisha dini yake na pia anajifundisha dunia yake, kumwelewa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuelewa ulimwengu unakwenda vipi. Tumewaonesha kwamba sisi kwa kumtanguliza Allah Subhanahu wa Ta'ala tunakwenda ngazi za juu, tunapata nafasi za juu, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema in tansurullah yansurkum wa yuthabbit aqdamakum, kama tamnusuru Mwenyezi Mungu, kama mtampigania Allah kuisimamisha dini yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi Mwenyezi Mungu atawapeni ushindi, atawapeni nguvu. In tansurullah. Wakati wote fikra zetu iwe ni kuinusuru dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Haya yote tunayafanya kwa vijana wetu ili wapate malezi mazuri, ili wawe ni vijana wenye tabia nzuri, ili wawe na mchango mkubwa katika sekta tofauti katika dunia hii, ili wawe wasaidizi wakubwa katika jamii ya Kiislamu. Ndio maana katika mambo ambayo ni muhimu kuyazungumza kwa uongozi na sisi sote, lazima tutumie nguvu tulizokuwa nazo zinazotuzunguka katika maeneo yetu, katika kupata faida ya nguvu hizo kielimu, kiuchumi na kijamii, kila kitu. Tumeona leo hapa katika bodi tunaye ndugu yetu bwana, ni engineer, sio tumesema, unaona tunaye katika bodi. Wapo vijana wengi, wako ndugu zetu wengi Waislamu wapo hapa katika mji wetu, wana taaluma mbalimbali, wana nafasi mbalimbali, tuwatumie vizuri, kwa sababu wao pia wanatakiwa wakumbushwe kwamba licha ya kuwa upo katika nafasi hiyo, lakini kumbuka kuichangia dini yako, kumbuka kuinua kitu chako. Ni muhimu sana, na ndio hayo ambayo tunayotengeneza au tunayojenga kwa vijana wetu ambao tunawafundisha katika mashule yetu, kwa maana wamjue Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wajue kuusaidia Uislamu wao, wawe na ghera na uchungu na dini yao. Sio ni vijana tu baada ya kumaliza hapa anasema mimi nitakuwa msanii, sanaa ya muziki, sanaa sijui ya mpira, ya michezo na mfano wake, na dini akaiweka pembeni. Hawezi kufanya hivyo. Kwa nini? Kwa sababu ameshaambiwa kwamba hili zuri na hili ni baya. Utakapokuwa hapo utakuwa mahali pazuri, na hapa ukikaa utakuwa ni mahali pabaya na si salama kwa jamii yako, lakini kwako wewe mwenyewe. Kwa hiyo maneno haya aliyosema Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ihris ala ma yanfauka wasta'in billah wala ta'jaz, usipatwe na ajizi. Na nimekumbuka msemo wa Kiswahili wanasema ajizi nyumba ya njaa. Haya maneno kama ukiyatafakari vizuri, hapo ndio tunatoa yale ambayo tunaita kanuni mbalimbali ambazo tunazitumia katika maisha yetu. Usikate tamaa, pambana, tafuta mbinu. Ukishakuwa umekwama, tafuta mbinu ambazo zitakutoa katika ule mkwamo uliokwama. Hiyo ndio hali. Isifike wakati mathalan shule imedhoofika kidogo, la qadar Allah, Mwenyezi Mungu asilikadirie hilo kutokea. Hapo hasa ndo tunatakiwa tuonyeshe nguvu zetu, kwa sababu wakati wa raha, wakati mambo yanakwenda vizuri, huo ni wakati rahisi sana, kila mtu anauweza. Lakini mwanaume hasa mwenye nguvu hasa hujulikana wakati wa shida. Wakati wa shida kama utatokea, basi tushikamane, Na kitu kikubwa ni subira, kuwa wavumilivu. Sisi kule markazi kuu, na kwa sababu ni markazi kuu, kuna misukosuko mingi sana, matatizo mengi sana tunakumbana nayo, ikiwemo uchumi kuwa chini kulingamana na yale ambayo tumeyakusudia. Ikifika wakati mara nyingine hata ikifika mwezi wa 9, tayari posho inakuwa ni tabu. Mishahara inapatikana wapi? Watu wanaanza kukimbizana huku na kule, na hapo sasa ndio wale ambao wasiokuwa na subira huondoka. Wengine hawaamini kwamba hii ni kweli, taasisi kama hii inamiliki magorofa haya, inamiliki majumba haya, ha? Hawa wana fedha nyingi, wanaweza wakafanya lolote wanalotaka. Kumbe ni jambo kwa kweli si kweli, si kweli. Huwa mara nyingi sana nawaambia watu kwamba kwa muda mrefu nimekuwa nimesimamia mawasiliano, hasa mawasiliano ya nje, kutafuta misaada mbalimbali na kuongea na wafadhili mbalimbali, tukisaidiana na baadhi ya wadhamini katika taasisi. Wallahi kuna hali ngumu sana ya misaada duniani, ngumu sana, ngumu mno. Si kwamba wakusaidia hawapo, wapo, lakini wanashindwa, wamebanwa kutokana na mikakati ambayo imewekwa duniani dhidi ya Uislamu, na kila mmoja anafahamu hilo. Kwa hiyo natakiwa sisi tuhakikishe kwamba kile tulichokuwa nacho katika maeneo yetu tunakizalisha kiweze kuendesha mambo yetu, kiweze kuendesha mambo yetu. Tutafute mbinu mbalimbali. Hata kiongozi wa mwanzo nasikia wa nchi hii alisema maneno ambayo baadhi ya watu huwa wanayazungumza sana, pengine kwa malengo mengine. Lakini anasema uchumi tunao tu, lakini tunaukalia au tumeukalia. Hiyo uchumi upo. Kama tutapambana kuwa wabunifu katika kutafuta nyenzo mbalimbali ambazo zitatuwezesha kujiendesha sisi wenyewe, hilo linawezekana. Hilo linawezekana kabisa. Kwa hiyo niseme tu kwamba nawapongeza sana sana sana, lakini nihimize ushirikiano, nihimize uvumilivu, nihimize kuwa karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nihimize nidhamu ya hali ya juu ili kile tunachokizalisha kiwe ni kitu bora. Nimefurahi kwamba nilihudhuria kwenye mahafali tuliyofanya haya hivi karibuni, mahafali ya form 4. Nimeona vijana na siamini kama yale ni maonesho tu ya kuwatengeneza vijana, naamini ndio uhalisia wao wa vijana waliokuwa nao ambao tunawazalisha. Na kama alivyosema afisa elimu wetu hapa kwamba sasa tujiandae, hakuna haja ya kutangaza sana. Tutatangaza ndio, tumie fursa ya kujitangaza, lakini kwa kweli tukisikiwa kwamba Namira matokeo yake ni haya, mazingira ya shule yetu ni haya, picha ya vijana wetu ni hii, watu wengi watapendezewa na sisi, watapendezewa na wataleta vijana wao kutoka maeneo tofauti, na hapo itafikia wakati sasa kama wale wengine wanaoringa duniani kwamba wanachukua wale tu ambao ni wenye vichwa sijui bright au namna gani, wenye vipaji peke yao ndio wanawachukua, lakini wengine wanawacha. Sisi tumesema katika taasisi tutajitahidi kuwasaidia wote, na mara nyingi sana huwa tunapingana na sera hizo za kuwabagua hawa ambao wako chini kwamba tusiwasaidie. Tunawasaidia, lakini tutalinda au tutajitahidi kuwaboresha wawe ni bora, kwa sababu tunaamini kwamba pengine kuna njia ambayo waliopita sio sahihi ikawafanya wawe chini. Tukiwafanya hivi tutawaboresha, watakuwa bora. Hata nilipokuwa katika shule ya Arafa nilijaribu kuwauliza, niliongea na mwalimu mkuu kuhusiana na, nafikiri ilikuwa mwalimu mkuu msaidizi, kuhusiana na wale ambao tunawapokea mwaka huu. Kaniambia alhamdulillah tumewapokea watu wengi, na hii hatukuacha hata wale ambao uwezo wao ni mdogo kidogo, tunajitahidi nao kuwatengenezea program maalum ili kuwafanya wawe ni bora. Naamini kwa kuwatengenezea program maalum tunaweza kuwabadilisha wale ambao wanaonekana ni dhaifu, ndani ya mwaka mmoja, miaka miwili, wakawa ni bora. Mimi niseme tu, nirejee pongezi zangu kwenu nyinyi. Haya maneno Chache nimezungumza, naamini yameeleweka vizuri, yamefahamika vizuri. Mwenyezi Mungu atujalie sote kheri. Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri, awape uvumilivu katika kazi yenu hii ya ufundishaji, kazi ngumu sana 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 sana. Na hili jambo ni muhimu sana kwamba tujue kwamba tupo katika taasisi muhimu sana ya kimalezi, katika taasisi za malezi zinazolea jamii. Sisi ni watu muhimu sana, pamoja na wazazi wawili, pamoja na labda maeneo yetu mengine ya ibada misikitini na jamii kwa ujumla. Sisi ni taasisi muhimu sana inayokaa na mtoto muda mrefu. Kwa hivyo tuwe walezi bora na tuishi jukumu hilo la kulea na tulifanyie kazi. Wabillahi tawfiq, wa sallallahu wasallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.